Mjinga mmoja wewe. Unapata wapi ujasiri wa kuchukua simu yangu na kwenda kuuza? Dorin, unanitafuta eh? Kuna kitu nakitaka kutoka kwangu. Sasa endelea, utakipata.
Nimefurahi sana kukuona Tashi. Nilikumisi sana. Mambo?
Poa. Za wewe? Na za huko ulikotoka?
Mimi niko poa. Namshukuru Mungu ameweza masomo yangu salama.
Okay. Umerudi lini kwanza? Maana imekuwa ghafla sana kukuona.
Mimi nina kama wiki mbona. But nimuuliza sana kaka kuhusu wewe, lakini hakuwa anipi majibu yoyote.
Mbona nilikuwa naye leo na hajaniambia kama wewe umefika. Ah, tuachane na hayo kwanza. Karibu sana Tanzania.
Asante. But nimefurahi sana kukuona eti. Umezidi kuwa handsome.
Mbona niko vile vile. Acha nikuache basi. Tutaonana wakati mwingine.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni. Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka dunia yangu hutulia.
Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo hakuna. Ila kama unahitaji liwe tatizo, linaweza kuwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kama ikitokea nimehitaji namba yako na ukaninyima, hiyo ndo maana yangu.
Karibu. Vipi? Mbona niangalia kama hivyo? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Ila ukitaka liwe tatizo, litakuwa tatizo. Sikia nikwambie Kicheko. Naomba simu yangu.
Simu? Simu gani unayozungumzia wewe?
Kicheko, mimi na yeye tunaheshimiana sana. Sitaki fikia hatua kutokutaka kuheshimiana. Ninachotaka simu alokupa Dorin. Kabla sijakuitia kelele za mwizi nikakuzalilisha hapa.
Oa, sikia nikwambie hawa. Ni kweli Dorin aliniletea simu na nikampatia kiasi cha pesa. Pia mimi nadhani ungerudi kwanza nyumbani ukaongee vizuri na mdogo wako. Mkishafikia mwafaka, mletee kiasi changu cha pesa, niwape simu yenu.
Unasemaje? Kicheko, naomba simu yangu kabla sijakuchafua. Nataka simu yangu.
Oa, oa, oa. Huko ulipofikia ni pabaya dada yangu. Nitakuja kukuharibu sura yako sasa hivi. Naomba utoe michano yako kwenye shati langu. Faster! Mademu wengine bana, kama na mapepo. Na nabati leo amenikuta sina mudi ya ugomvi. Yaani ningemvunja mikono yake ile.
Mambo.
Poa. Vipi? Kuna usalama mitaa hii?
Yeah. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu sijatarajia kabisa kama nitakuona leo katika mitaa yetu.
Usitake kuniambia humu ndo unapoishi.
Yeah. Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu ndani basi.
Asante, nitakaribia wakati mwingine. Nitakuwa mgeni rasmi kwako.
Jamani, angalau tie baraka tu ya maji ya kunywa tu.
Hapana bana, tufanye wakati mwingine. Naamini utanichoka tu.
Wewe ni kuchoke jamani. Na sidhani kama naweza nikafikiria hivyo.
Kweli? Basi kama ni kweli, nilikuwa naomba kitu kutoka kwako.
Kipi hicho?
Nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu ili siku nikija iwe rahisi kukupata.
Oh. Basi sawa.
Sorry. Nimeacha simu nyumbani.
Basi usijali.
Asante.
Bwana, nadhani lile sio chaguo, bali ni zaidi ya chaguo.
Ukiwa na maana ipi hapo?
Kiuhalisia vitu vizuri huwa vinaonekana. Yaani yule mtoto ni mkali mpaka kauzidi huo ukali wenyewe. Na kikawaida huwa anatafunika hata bila chumvi. Na anastahili kabisa hata kuwa mke wa mtu.
Inawezekana ikawa kweli, lakini hakuna ukweli wowote hapo.
Kivipi yani?
Asante sana mpenzi wangu. Nilimisi sana hiki kitu. Angalau leo nimepoza joto la roho yangu.
Kwanza futa hiyo kauli ya kuniita mpenzi. Umetoa wapi?
Ukiwa na maana gani Abi?
Karibu mpenzi.
Asante mume wangu. Abi, kwani huyu mwanamke hapa nyumbani kwako anafuata nini? Hali ya kuwa umeshaniambia kwamba mliachana naye. Unajua mimi sipendi kabisa kumuona akiwa karibu yako.
Kuhusu huyu mwanamke usijali, sidhani kama utamuona tena huyu king'ang'a.
Binti, labda nikushauri tu kitu ambacho kitakusaidia. Ukiachwa, achika. Using'ang'anie sehemu ambayo haupendwi. Na tena nikwambie tu, Abi hakupendi hata kidogo. Na labda nikupe onyo. Siku nikirudia kukuona tena na mwanaume wangu.
Hivyo ndo alivyokuambia eh? Basi sawa. Nadhani sipasi kutumia nguvu nyingi wala kutumia mdomo. Vitendo vitaongea.
Unamaanisha nini kusema hivyo Rita?
Nimeomba vitu vyangu kwa usalama tu na kwa amani. Naona mnatumia ubabe. Sasa basi, nitatumia njia ya pili. Ikishindikana ya pili, basi hata ya tatu itatumika.
Kwa wewe unavyoona, njia gani ukiitumia itakuwa na manufaa kwako?
Zumba.
Ya kwanza, ya pili au ya tatu?
Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba. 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 Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba.
Unataka vitu vyako sio? Ingia ndichi kachukue.
Eh?
Umenielewa haujanisikia? Nakuuliza, si unataka vitu vyako? Ingia ndichi kachukue. Ingia ndichi basi, chap kwa haraka, mbona hivyo?
Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Harakisha bwana.
Zumba. Zumba vevo kazagira.
Zumba. Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba. Zumba.
Zumba vevo kazagira.
Zumba.
Zumba huyu, Zumba.
Zumba.
Unaweza ukaniambia kilichokufanya uniite hapa? Maana nina haraka sana.
Kwanza sidhani kama unachukua kuwa na haraka hivyo, kwa sababu jambo ninalotaka kukuambia ni nyeti na linahitaji utulivu eti.
Sasa hapo kwenye utulivu huwezi kuupata kabisa. Labda ninachoweza kukupa ni dakika chache tu za kuongea kabla sijachukua maamuzi ya kuondoka.
Sawa. Sidhani kama kuna haja ya kuanzia mbali sana. Kiufupi mimi najihisi nina mimba. Na sio kwamba najihisi, nimeona dalili zote zinazoonyesha kuwa nina mimba.
Yaani una mimba?
Ndiyo, nina mimba.
Sawa. Umekuwa sasa. Labda nikutakie tu uzao mwema.
Bado sijakuelewa. Uzao mwema kivipi?
Pinki. Wewe umeniambia una mimba hapa. Au nilikuwa sijakusikia vizuri wakati unaongea?
Ndiyo, nina mimba. Sasa utasemaje niwe na uzao mwema wakati unajua kabisa hii mimba ni ya kwako?
Sasa hapo ndo tunatakiwa tuheshimiane. Hiyo mimba ni ya kwangu kivipi? Imeingia saa ngapi? Muda gani?
Saa ngapi?
Nisikize Pinki. Usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo kabisa. Hiyo mimba imeingilia wapi? Yaani wewe ulishawahi kusikia wapi kuna mimba inaingia siku moja? Yaani kwenye lile pagalo juu. Oya, sikia. Hizo habari sitaki kusikia kabisa. Tena univungie. Hiyo mimba kampelekee huyo mwenye nayo, sio mimi. Pumbavu.
Odindi.
Maisha yangu nilikukabidhi ukasema unanipenda, madhaifu yangu utayavumilia.
Odindi.
Moyoni jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani jeraha kisa masikini sina cha kukupea, yani jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani jeraha kisa masikini sina cha kukupea. Ninayempenda nipendi, yanapenda mwingine, kuliko nyuma penzi, tapata wapi mwingine? Uliahidi utanienzi na utaona mwingine, umenifanyia ushenzi, eti umepata mwingine. Moyoni mwangu umenachia kidonda kisichopona, ndani ya moyo wangu umenachia jeraha. Maisha yangu nilikukabidhi ukasema unanipenda, madhaifu yangu utayavumilia. Moyoni jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani jeraha kisa masikini sina cha kukupea, yani jeraha uloweka moyoni mwangu halitapona, yani.
Futa machozi. Nyamaza na acha kabisa kulia. Kulia inatakiwa iwe sehemu ya mwisho kabisa ya pale unapoona kila kitu hakipo upande wako. Wewe ni msichana mzuri sana na mwenye kila sifa ya kila namna. Sasa sahau kuhusu yeye na uangalie sehemu ambayo ya furaha yako ilipo. Tizame usoni. Kile ambacho unachokiona katika macho yangu namaanisha sasa. Dori, nakupenda. Naomba unipe nafasi nirejeshe tumaini ambalo nililopotea ndani ya moyo wako. Dori, nipe nafasi. Nipe nafasi nikupe furaha. Furaha ambayo hautojutia katika maisha yako. Wewe ni msichana mzuri sana na hujaumbwa kwa ajili ya mateso. Umeumbwa kwa ajili ya furaha. Naumia sana nikiendelea kuona sura yako ikiwa na majonzi. Naumia sana nikiona unakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja. Nakupenda sana. Nakupenda sana tena sana.
Nahitaji niwe nafasi katika moyo wako. Nahitaji niwe furaha katika moyo wako. Sipendi kuona machozi yako yakitoka ndani ya sura yako. Sipendi nikiona machozi yakitoka ndani ya macho yako. Sipendi nikuona amani imetoweka kabisa ndani ya sura yako. Nakupenda. Nakupenda.
Hello. Mambo. Jamani, ina maana hii sauti ni ngeni masikioni mwako? Basi sawa, Eve anaongea. Ete. Aya bwana. But nilikuwa nakuomba kitu Tashi, kama hautojali. Nilikuwa naomba siku ya leo niwe mgeni nyumbani kwako. Na tafadhali naomba iwe ndio. Kweli? Asante.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu.
Una mimba sio?
Hapana dada, mi sina mimba. Na kwa nini unasema hivyo?
Pinki mdogo wangu, hizo dalili ulizonazo ni dalili za mtu mwenye ujauzito. Sasa naomba nithibitishe kwa mdomo wako, ni kweli una mimba?
Kweli dada, najisikia tu vibaya, wala sipo hivyo unavyodhani.
Oh, basi sawa, jiandae tuende hospitalini sasa hivi. Hujanielewa au? Nimesema ingia ndani, jiandae tuende hospitalini.
Karibu sana Dori. Ufupi, hapa ndo nyumbani kwangu napoishi mimi.
Asante. Pazuri na hongera pia.
Mbona pa kawaida sana. Nilikuwa naomba ujisikie amani sana pindi utapokuwa hapa na ujisikie kama upo nyumbani kwako.
Mbona mapema sana kunikabidhi umiliki katika nyumba yako jamani?
Naelewa kama ni mapema, ila nilikuwa naomba kwako.
Ombi gani tena?
Haya nitakayosema yanatoka katika moyoni mwangu. Nakupenda tena zaidi ya kukupenda, na nia na lengo langu tuishi kama mke na mume. Natamani iwe haraka iwezekanavyo.
Nafurahi kusikia hivyo. Asante kwa kuwa furaha katika maisha yangu. Kiufupi nipo tayari kwa chochote utakachotaka.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa, basi tuingie ndani. Afu kitu kingine nilisahau kukwambia kwamba humu ndani naishi na mdogo wangu.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni.
Suni unaweza kumuona.
Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka dunia yangu hutulia. Umenifanya mfungwa wa mapenzi, lakini kifungo chenye furaha. Mahaba, moyo wangu kwako umejaa mahaba.
Vipi wewe? Una shida gani?
Yaani dadangu, leo nina furaha. Ujue furaha, yaani toka nizaliwe sijai kupata furaha kama hii.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Ni mapema sana dada yangu, ila usijali, utanielewa tu.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi, anaitwa Tash. Natumai hapa anapoishi.
Ndio. Vipi, una miadi naye?
Yeah.
Sawa, karibu ndani.
Nadhani sasa huna tena cha kujitetea. Kila kitu kipo wazi. Sasa naomba uniambie ukweli wako kabla sijamwambia kaka yako.
Hapana dada, usimwambie kaka Zumba.
Haya, naomba uniambie mimba ni ya nani?
Mimba.
Nimekwambia niambie haraka. Hiyo mimba ni ya nani?
Karibu sana Evelyn.
Asante. Na hongera pia. Kwako pazuri.
Asante.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini,
Umekuwa na kichwa chepesi sana, kwa maana maelekezo madogo niliyokupa na umefika bila hata kupotea.
roho yangu ikasalimu amri,
Kawaida mbona. Maelekezo hayo yalikuwa ni rahisi sana na yalikuwa yanaeleweka.
ukaweka nuru moyoni.
Hivyo ilikuwa rahisi kufika bila kukutana na changamoto zozote.
Ukitembea mimba ya hewa husimama.
Sawa, karibu.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini,
Tashi, Kusema na kweli, moyo wangu ulikuwa mpweke sana siku ambazo nilikuwa sikuoni. Muda wote nilipokuwa masomoni, bado akili yangu ilikuwa inafikiria kuhusu wewe.
Una maana gani kusema hivyo?
Tashi, wewe ni mtu mzima bwana. Hupaswi kufundishwa.
Unataka kufanya nini? Heve, wewe ni mdogo wangu.
Maina? Maina? Eve. Eve.
Vipi mume wangu? Kuna usalama kweli?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nimemwona akiingia na hali yake hiyo hiyo. Nimejaribu kumsimamisha hata anisikilize.
Basi atakuwa kashakorofishana na watu wake huko. Anyway, tuachane na hayo mume wangu. Vipi sasa kuhusu ile swala nilokuomba?
Ah. Bado nakumbuka mbona mke wangu, na mpaka sasa naendelea kulifanyia kazi. Na muda si mrefu kila kitu kitakaa sawa. Vipi? Mbona upokee hiyo simu?
Ah, nini simu? Hapana mume wangu. Wala haina umuhimu kiivo. Ni rafiki yangu alipanga tutoke. Yule anaishi kule chini bondeni. Na sikuwa na mpango wa kutoka na ndio maana sijampokelea simu.
Hapana. Ulitakiwa kuipokea hiyo simu. Na kama unataka kutoka, wewe nenda tu, nimekuruhusu mke wangu.
Kweli mume wangu?
Ya, unaweza kutoka.
Asante.
Sawa, uwe na siku njema.
Na kwako pia mume wangu. Asante sana Tashi kwa ukarimu wako. Yaani sura yako, matendo yako hayapishani kabisa. Labda uwe na mambo mengine nisiyoyajua.
Una masiala wewe?
Haya yapi hayo sasa?
No, nimesema tu ila sijamaanisha nilichokisema.
Okay. Ni sawa.
Samahani Tashi. Kuna jambo nilikuwa naomba nikuulize kama hautojali.
Bila shaka unaweza kuuliza.
Una mpenzi?
Kwa nini umefikiria kuniuliza hivyo?
Sio kwa ubaya, ila nilitaka tu kufahamu. Kama unahisi sistahili kufahamu, basi usijali.
Sijamaanisha hivyo, lakini mimi
Basi hata usiendelee.
Kwa nini sasa?
Utanijibu siku nyingine, usijali. Wacha nikuache. Tukionana wakati mwingine tutaongea zaidi.
Hili swala sijalipenda kabisa. Na sijajua kwa nini umeamua kufanya hivyo. Unachotakiwa kuelewa, mimi sio aina ya wanaume ambao nakutana nao huko mtaani kwako. Mimi ni level nyingine.
Naelewa mpenzi, na ndio maana nikakuomba msamaha. Na kuahidi haitajirudia tena Abi.
Au sio? Kila rahisi unaongea. Ushaanza kunichukulia kama unanimudu, kisa unanipa hivyo viji 200 vyako vya kunywea supu. Usinichukulie poa.
Jamani baby, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Na kuahidi haitajirudia tena.
Wifi!
Nadhani hitaji langu niliyokuwa naomba kila siku kwa Mungu limetimia kwa ukamilifu kabisa.
Ukiwa na maana gani?
Ndoto yangu na hitaji la moyo wangu ni kumpata mwanamke ambaye nitampenda kwa dhati, na yeye pia atanipenda kwa dhati kama tunavyopendana hivi sasa.
Hakika Mungu amejibu maombi yako. Lakini sio maombi yako tu, hata ya kwangu pia. Amejibu kwa 100%. Amenipa mtu ambaye anaweza kutibu majeraha ya moyo wangu. Nakupenda sana Tashi.
Nakupenda zaidi kipenzi cha moyo wangu. Labda nikuahidi tu kitu kimoja. Haitawahi tokea hata siku moja nikaruhusu machozi ya kutoka ndani ya macho yako. Yaani nikiwa na maana niyo imesababisha mimi, haitowezekana.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo. Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Haitakuja kutokea nikusaliti wala kukuumiza, ila nitakupenda kama mume wa peke yangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini Roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni. Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka
Mbona umesimama? Si tunaingia ndani jamani.
Hapana, mapema sana, ila wakati mwingine nitaingia mpaka ndani. Acha leo niishie hapa hapa nje.
Jamani baby. Yaani umekula ng'ombe mzima unashindwaje kumaliza mkia? Twende bana, japo kamuona hata dada yangu nikutambulishe.
Sio kama nimeshindwa, ila unashindwa kunielewa. Ila naomba japo nifanye maandalizi ili niwe mgeni wenu rasmi.
Sawa kama umeamua hivyo. Mimi ni nani nipinge?
Vipi wewe? Mbona umekodoa macho kama mtoto anayemsubiri baba atoke kazini jioni?
Hapana. Nilikuwa na mgeni. Lakini hapa ndo kaishia kule.
Mbona hajaingia ndani?
Wakati mwingine atakuja na utamuona. Tabasamu jipya la moyo wangu.
Haya, mi yangu macho. Ngoja niende dukani. Nataka nikanunue vocha, kuna mtu nataka niongee naye. Nimeacha mboga jikoni. Naomba ukae karibu na jiko, mboga zisije zikaungua, maana ninakujua wewe.
Sawa dada yangu, usijali.
Haya.
Samahani wifi, naomba unisikilize japo dakika kadhaa kabla hujaondoka.
Ongea na kusikiliza.
Wifi, najua nimekosea sana, na kwa ufupi nimeikosea familia nzima. Nipo hapa kwa ajili ya kuomba radhi juu ya kile ulichokiona kule. Naomba unisamehe tafadhali.
Unajua ni mtu ajabu sana. Unavyonomba msamaha mimi ndio mume wako? Kwa nini maneno yao usitoke na kwenda kumwambia mumeo?
Hapana, mume wangu hajui kitu chochote kile, na unachopaswa kujua kwa sasa hivi wewe ndio umeshikilia dhamana ya uhai wa ndoa yangu. Tafadhali nakuomba tena wifi, naomba usimwambie chochote kile mume wangu juu ya kile ulichokiona kule. Tafadhali nistiri.
Nitakufikiria.
Wifi! Eve! Eve! Nimekwisha Mungu wangu mimi.
Vevo kazagira Zumba. Zumba. Zumba vevo kazagira Zumba.
Asante Mungu kwa kuniepusha na hili dhahma. Yule binadamu gani ana roho mbaya kiasi kile? Ah! Yule si binadamu kabisa. Yule ni mnyama kabisa. Na nitamkomesha.
Geuka. Unionyeshe hiko ambacho nataka kunionyesha.
Jamani, ndo shakufa tena. Kaka Zumba, nisamehe, sirudi tena.
Ulikuwa unafikiria kwamba unaweza kumkimbia Zumba au ulikuwa unafanya mazoezi tu ambayo hayana mpango wowote? Kwanza mtu wenyewe hapo ulipo ushajiishia, una lolote lile.
Zumba. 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 Zumba la Zumba.
Labda nikusihi, acha kucheza mchezo ambao unajua kabisa huwezi kuumaliza. Na hili ni onyo. Mara nyingine nitafanya kwa vitendo.
Zumba.
Zumba vevo kazagira
Zumba.
Toka.
Zumba.
Zumba.
Sepa!
Mashemshem. Mambo vipi?
Poa.
Yani unajua kikweli sura yako ilikuwa imenipotea kabisa kwenye akili yangu. Na hivi nilikuwa nawaza kodi kutoka kwa mwanangu sana, Michael DC, Master Kodi pamoja na Sangija. Bwana. Yani ndo nikaa nimechanganyikiwa kabisa. Vipi tena?
Kwema tu. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi bwana nilikuwa naelekea hapa kwa mwanangu Michael DC, mtaani kwake kwanza. Nataka nikampe exclusive news kama zawadi. Unajua kuna tu mambo fulani hivi ukiwa kama mwanafamilia.
Mambo gani hayo? Mimi sipasi kuyajua.
Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu haupo kwenye mfumo. Ila ukitaka uingizwe kwenye mfumo nitakuingiza. Free bot ni wewe tu na akili yako.
Unanifurahisha? Okay, sawa. Tuachane na hayo. Kuna jambo nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Jambo gani? Na kwa nini niwe mimi? Unahisi mimi naweza nikawa mtu sahihi wa kukusaidia hilo jambo lako?
Na imani kupitia wewe inawezekana.
Sawa. Jambo gani? Sawa, nimekuelewa. Japo hiyo kazi yako ni ngumu sana. Sio rahisi kama unavyofikiria. Maana yule jamaa mimi namjua. Lakini hamna shida, nitakusaidia. Lakini kwa sharti moja tu.
Sharti? Sharti gani hilo?
Kama utakuwa tayari kwenye hilo, utaniambia. Naomba simu yako basi.
Basi
Sasa unanipaje simu hii? Toa password basi. Umevuruga. Basi fresh uko vizuri utanipigia. Shem shem.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni. Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka dunia yangu hutulia. Umenifanya mfungwa wa mapenzi, lakini kifungo chenye furaha. Mahaba, mahaba, moyo wangu kwako umejaa mahaba, mahaba.
Hello.
Halo, mambo?
Poa, mzima?
Mimi niko poa. Samahani Tashi, kuna jambo nilikuwa naomba kuongea na wewe wakati huo, kama utakuwa hauko busy.
Sawa. Wewe tu. Mimi niko free.
Sawa Tashi. Ni muda sasa tangu nimekuwa katika hii hali. Ila nahisi kabisa inanitesa kiasi kwamba inaweza kunipa tatizo katika moyo wangu.
Hali ipi? Unaumwa kwani?
Ina maana Odindi umeamua kunitenda kiasi hichi? Ina maana umesahau kabisa yote niliyofanya kwako, tuliyofanya tukiwa pamoja. Umeamua kunipa jeraha ambalo sijui nani ataliponya. Moyo wangu una maumivu sana, nashindwa kuwema. Odindi, umeniachia jeraha, sijui nani ataliponya.
Kipi umesahau kutoka kwangu ili tu nikupatie uachane na maisha yangu?
Vipo vingi sana nilivyovisahau kutoka kwako, ila kikubwa zaidi nimesahau moyo wangu kwako. Dori, nimekuja kukiri makosa yangu. Kiukweli nimekosea sana moyo wako. Moyo wangu unajutia makosa yangu, ila hisia zangu zinaonyesha bado zinakupenda wewe. Naomba unisamehe ili tuendelee, turudi kuwa kama zamani.
Ndiyo naumwa, tena naumwa haswa, na moyo wangu unahitaji matibabu ya haraka sana, na daktari ni mmoja tu ambaye anaweza kutibu tatizo langu.
Hebu niambie, ni yupi huyo?
Kama inawezekana nije hapo nyumbani ya haraka ili nikupeleke hospitali, kisha uonane na daktari kufanya matibabu.
Tashi, haina haja ya kuzunguka sana. Daktari mwenyewe ni wewe. Wewe ndio mwenye uwezo wa kutibu hisia zangu. Kiukweli moyo wangu umetokea kuvutiwa sana na wewe. Nakupenda Tashi.